Information yenye natoka Nord Kivu mu territoire ya Masisi, inasemekana kana bazalendo balipigana sana, balenda kuchokoza ba M23, bakapigana sana mpaka bakaangusha site ya Rubaya. Najua Rubaya hapa njo kwenye kunatokaka minerais za mingi sana, maqualités mingi ya minerais yenyewe bavoisins bako nakuwa na ipie kila siku, sababu Human Rights Watch banatuambia kama Rwanda iko na nini, iko na exploiter à peu près 150 tonnes kila wiki ya minerais yenye natoka Rubaya inaingia Rwanda. Nawaza munakumbuka siku moya tulikuwa na muuliza Wankacha, Wankacha akasema nini? Ni kweli, lakini mie si hatuibe minerais, ni yangu mie, yangu mie. Nawaza kila mtu alisikiaka. Sasa minerais ya kutoka Rubaya njo minerais yenye ko naenda Rwanda kila wiki, 150 tonnes ya minerais. Sasa kufatana na information yenye iko Masisi, banasema kama bazalendo bamekamata ile nafasi.
Rubaya yango sous contrôle. Moni ndenge mboka ekomi nye topusi koyoka awa eza nde somo na somo ti jusqu'à na lifobo.
Bibembe nde koloba te.
Bibembe bobwaki na bamindele. Mondele mpe ozouta poto ngai bato balelaka poto wana regretaka mpe oyo kuna nde base ya bapauvre. Ta mondele akokufa aza na cigarette na poche, abomi finiti yuma swapante. Yo Willy Ngoma, yo nde olobaka dépôt no yango, lakisa amona dépôt na ye, dépôt no yango oyo oganga lisusu munition zra oyo nano nalakisi ya bongo ya kuna ndako otikeli nga kitoko. Tata ta nini ya général na bino oyo okende yango wese akimi atiki papier hygiénique na ndako na ngai. Bravo sera. Naluka nde moko namemela bosobolo abano sala bilanga, sala nga bilanga koto na bano boma esu te so nakangi kaka na ogarde voir Gbadolite oke mosala ya buumbu. Ok, soki ota siko esika batumbi deuxième dépôt na bango, beta siko bouton moko ya rouge wana.
Nasi nabetaki yango deja correct awa ezokonte.
Ok, tala Rwanda, soni soni soni, Rwanda, armée ya Rwanda, eh? Tokotindela bino yango nyonso botumbi na dépôt kata yango. Ezalaki dépôt ya renfort, moto eleki, batumbi bango moko, soni. Moni sakalaka na bayini te, mekeba na bakomanda.
Oyo ba ninja 12e brigade.
Ninja deuxième brigade. Oyo eza fil ya détonateur. Ntango bangai bazalaka sango mpona kogarde, bazokanga yango. Oyo eza lâche mèche oyo ayebi oinstalle yango, natinda bango baya to banotangisa bango. Oyo eza lâche mèche, ça fait okangi babombe pa opelisi na suka wana, ebandi kopela, ezoya nde ebeti mutu ya awa pu ale epeli, ebandi explose, ayebi te. Otikeli biso tokobomo kaka na yango. Oyo nde tokokɔta nango na Rwanda, tozwi matériel ebele. Sikoyo aloba ngungu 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 yango Rubaya.
Journaliste moya ameuliwa mjini Bukavu. Huyu journaliste, kufatana na information yenye natoka Bukavu, alipigwa sana, alipigwa sana mpaka balimkimbizia kwa hôpital général haraka haraka. Alifika kule mara moya akakufa, sababu mablessures ilikuwa mingi. Donc njo vile vraiment tunapana mkono wa pole kufamia ya huyu ndugu yetu mwenyewe bamemuua kinyama, sababu mauaji inaendelea ndani ya Kongo. Mapambano makali sana inaendelea Sud Kivu, katikati ya bazalendo ya Ngoma Nzito, Biloze Bishambuke na M23 RDF Twirwaneho ku groupement ya Basimunya, secteur ya Lulenge. Biloze Bishambuke ya Général Ngoma Nzito na Twirwaneho ya Général Edi Kamuhogo balitwangana vikali sana.
Na Twirwaneho njo ilikia attaquer bazalendo, bamepigania mu localité ya Kivumu, Masha, Kavimbi, Hirumba, Kamimbi, Luhemba. Twirwaneho ilikuya baattaquer bazalendo na mapambano ilikuwa makali sana, bila hayajulikana. Lakini sasa kufatana na information inatoka kule kumilima, inasemekana kama bazalendo walibatosha mwa ile maposition zenye balikuwa, sababu bonjo balikuya attaquer bazalendo, bazalendo balikuwa habaya baattaquer bo, mara mwa bakakuya kubaattaquer bazalendo. Donc batu ya huyu général autoproclamé wa Baturaneo anaitwa Edi Kamuhogo. Edi Kamuhogo njo jina yenye tumepata, njo balikuya attaquer groupe ya Muzalendo Biloze Bishambuke Ngoma Nzito. Njo mapambano ilikuwa makali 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 sana kule Sud Kivu mu territoire ya Fizi. Barebelles ya Thomas Lubanga, bale ba CRP, kama ba CRP, sijui kama nabaita ba CRP, kama ba Zaire, kama batu gani, 54 personnes basoda ya Thomas Lubanga bamejiripoti ku FARDC sababu baliona bitu binakuwa moto, balikuwa obligés kujiripoti abo peke. Na hii ni mu province ya Ituri njo inapitikana. Nawaza hizi siku zote tumekuwa nasikia ile information ya batu ya Thomas Lubanga na ile marébellion yake, kila mtu amesha isikia. Lakini sasa Kinshasa, gouvernement ya mupya ilishakuwa publié, gouvernement Suminwa deux ilishakuwa publié, lakini kuko changement kidogo kidogo. Ministère ya Intérieur, Jacquemain Shabani anabakia, Défense Jean-Pierre Bemba anapita, Fonction publique JB kama Liao, ministère ya Plan ara kama sijue nani Shadary, Ramazani Shadary anapita ku ministère ya Plan, Ramazani Shadary wa PPRD. Transport Devos Kitoko, Affaires étrangères Therese Kayikwamba anabakia pale, ITPR Billy Kamba, Éducation Tony Mwamba, Environnement Didier Budimbu, Budget Adolphe Muzito, Affaires foncières Guy Loando, Développement rural Colette kama Lehani sijue jina yake, Aménagement Justin Bitakwira, Justice Lubanga Mwambi kama Mwambi kama Mwamba, Industrie Julien Paluku yanabakia, Santé Roger Ndongo, Communication Tina Salama, Patrick Muyaya kama njo Patrick Muyaya anatoka, Tourisme Muhindo Nzangi na ingine wa ministère. Na waza benye batafata télévision batapata liste yote vile njo changement ilikuwa, lakini sasa nombre pia ya baministre inapunguka sababu maministère zilikuwa zenye zinatoka mu Suminwa 1 ilikuwa à peu près 54 hivi, kufangisi niko nasikia, sina précision. Wakati ya Kabila ilikuwa nafikaka 60 ministre. Sasa hapa tena balipunguza kwa hii Suminwa deux iko quarantaine, nawaza ma 40 quelque hivi ministère njo yenyewe iko. Burundi na M23 baliéchanger ba prisonniers. Inasemekana kama ba prisonniers ya Burundi na ya M23 benye balishikwa depuis 2023, M23 iliremettre ba prisonniers soda burundais 20 na Burundi ikapana ba M23 20, na hii ilipatikana ku frontière ya Burundi na Rwanda. Ku frontière ya Burundi na Rwanda njo hii ilipitikana, bakaéchanger ba prisonniers, maana yake ba prisonniers de guerre, njo tuseme ba prisonniers de guerre. Donc munaona M23 kama ilibakamataka mais, lakini batu balikuwa nafungiwa Rwanda. Sasa tuko nabambia hakuna M23, ni Rwanda njoko ndani ya Kongo, munajilalamikisha oh nini na nini, bilienda bilirudi, ni sawa. Lakini pia information yenye ilikuwa natembea kama kuko groupe ya bazalendo yenyewe ilijiunga ku M23 yenye banaita Baraka Force, kujiunga na M23 yenye ilikuwa publié depuis le 1er 8 2025. Porte-parole Nabulizu anasema ni bongo. D'ailleurs ile jina ya Baraka Force Habaijue kwa sababu hakuna bazalendo wala groupe ya bazalendo benye banaitiwa ile jina. Manake banasema ile habari ni ya bongo, sababu mgrupe ya bazalendo benye biko Sud Kivu bo abayai kusikia ile jina ya Baraka Force. Pengine ni kusumbua batu tu ma info ya ma intox ya ba ennemi, njo porte parole wa bazalendo anasema. Lakini pia kuko dégâts mwenye nafanyika, shoferi anazama na gari ndani ya lake, hatujua anafika pale ndani ya lake hai. Fata hii video usikie.
Imani wewe!
Nana shuka. Gisi unaona pale njo gisi vitu vilikuwa. Sasa mie niko mconfusion, nakosa kama aba huyu mutu alienda njo kusukula gari, sasa akaanza penda avuke lake na kutembeza, donc akaanza penda atembeze ndani ya lake, sijue sababu gari zingine zote ziko pembeni, lakini yeye sijue anapatikana ena lugari lwa kabambi lule, anapatikana katikati ya mai. Unaona gisi anazama, banashindwa kumuokoa juu gari ni ya kabambi, ilipare yeye peke alishindwa namuna ya kujitosha, ilipare anakufa. Banduku, vraiment ni hatari. Ni hatari juu mimi nashindwa kuelewa anafika yeye na gari ya kabambi kule juu bakusukula bote banakuwa tu hapa pembeni, gari inasukuliwa na banaenda, lakini yeye anapatikana katikati ya mai kule kwenye alianza enda. Nakosa kama alitatembeza, alikuwa anatatembeza ndo katikati ya bahari. Kufa batu ba mingi sana ndani ya tauni ya Bunia jana mardi. Bale batu bakukwea na mamoto benye banakia uwa batu. Hii inakuwa sasa turu ya pili. Wiki yenye inapita kuko mwingine aliingilia batu kule Kuyambi akaua batu. Sasa hivi jana mardi bengine balikia na moto bamemassacrer batu, manake ilikuwa ni grave. Ni grave, ni grave, ni grave. Sijue sasa watu kama ni nani njoo na batumaka. Vraiment ni grave. Ni grave, batu wamekufa kabisa, ba mingi. Na video ziko mu groupe yetu, kama utataka utaziona pale. Na pia niambie kwa watu juu ya groupe, biko nanambia groupe, groupe mbona hatuingie? Hii groupe ni chaîne. Ni chaîne ya WhatsApp yenyewe, unaingia ndani unaona tu information kisha unatoka. Tuna éviter kufanya magroupe sababu kuko batu benye biko nakuwa nakuya, anaingia ndani ya groupe anabeba numéro za batu bila kumwambia mwenye nayo, bila kumwambia admini, kisha anaenda anaanza itana itana na ule mutu. Munayo shida zetu konazo Kongo. Saa yote batabeba numéro banaanza kukuitaita, oh weye, oh, na kutishia tishia maisha. Sasa kwa ile chaîne hakuna mwenye ataona numéro ya mutu. Unaingia tu wewe peke. Hata uingie hautapataka numéro ya mutu. Unaingia unaona info ndani, ukichoka kuona info unatoka. Kama uta download video wala utatelecharger video yenye unataka wala photo, unaitelecharger inaingia ndani ya albumu ya telefone yako basi. Me hautaona numéro ya mutu wala hauta commenter. Sio groupe sawa magroupe zingine. Hii ni groupe yenye inaitwa chaîne. Donc Unaingia tu ni juu ya kuona information peke yake, hautapata numéro ya mutu juu tunaéviter ile batu kuwa na beba beba manuméro za batu, haiko mzuri. Unaya batu bengine anakuandikiaka, anakwambia bwana, numéro yangu sipende kuipana, lakini sasa mukishakuwa mu groupe ni batu banaingia mu groupe biko njo natafuta tafutisha manuméro za batu, biko natafutisha numéro ya batu, ole aone info yenye ilimuleta ndani ya groupe, anakuwa njo natafutisha manuméro za batu. Njo tumetengeneza chaîne. Kwa hii chaîne hakuna numéro yenye utaonaka, hata ufanye aye hautaona numéro, utaona tu ni information. Unaingia ndani unaona mainfo, mavideo na mamessage, unasoma. Ukishamaliza basi, kama utapenda video unaitelecharger basi. Sasa kama utaingia ukwe unajua kama sio groupe sawa zile groupe zingine za kwenda kucommenter commenter za kubeba manuméro za batu. Hii ni groupe chaîne, unaingia unaona information full stop, hakuna vya kubeba numéro ya mutu, hakuna vya kucommenter. Accident grave inafanyika Kindu Manyema. Accident grave, moto tatu iligongana. Sijue gisi hii moto tatu iligongana na kumekufa watu tatu pale pale sur place, manake kugongana pa na wale watu wamekufa pale pale. Vraiment sijue Kongo iko na shida za mingi kweli, lakini ukijiuliza moto tatu iligongana hauelewe. Tunakosa kama balikuwa njo na jouer ama balikuwa nafanya nini. Njo kwenye sometime bitu binakuwa ka un peu flou. Moto tatu ziligongana, ziligongana je mpaka batu bakufe tena, accident ya grave yenye batu bichwa imepasuka. Mungu asaidie vraiment. Coordination ya wazalendo Uvira bamemuféliciter gouverneur sababu alionesha sijue kama upendo sawa vile mzazi, kufatana na information yenyewe iko Uvira, sababu banasema kama baliombana huruma. Munajua kama depuis habari ya misaada hizi magari kama 55 camions ya ma chakula kama na madawa yenyewe gouverneur alikuwa anasema itaingia, kulikuwa kulisha kuwa tension moya yenye ilikuwa juu sana, maneno balikuwa natupiana grave. Gouverneur alisema mutura jour balimutishia maisha, maana alipata 17 menaces de mort. Sasa ilipare bamekutana, bameombana huruma, gouverneur ameomba huruma na bazalendo pia na batu bote bameombana huruma. Sasa bazalendo bamemuféliciter, banasema anafanya moyo, donc anaonesha moyo wa muzazi, vile njo muzazi anakuwaka. Lakini sasa affaire ilikuwa nguvu, bamepima kushusha tension, bameombana huruma, bitu vimekuwa vizuri kidogo. Njo information yenyewe inatoka ku coordination ya bazalendo na magroupe ingine yote, même société civile ya Uvira. Lakini sasa question ikingali pale pale, misaada itaingia wala haitaingia. Bukavu na materritoires yenyewe naizunguruka kuko janga kubwa ya njala na kolera. Nawaza tumeona information gisi PNUD pia iko na tafuta namuna ya kusaidia. Médecins Sans Frontières pia ililomba sécurité ku gouverneur wa AFC M23 mwenyeko Bukavu, babasaidie sécurité, bapime kusauver bale batu benye biko mu urgence ya kufa na kolera. Pia juu Kiswahili banasema utapia mulo, manake hakuna chakula, magumu iko mingi, munawa vita iko mwa hii maeneo yote hapa karibu karibu ya Bukavu. Sasa batu bako bloqués, mashamba hazitumike, bitu abiende. Sasa inaomba awa batu kubasauver, hakuna dawa, hakuna chakula. Sasa kwa nini gouverneur hawezi kusema kwa hizi chakula bapatie kwanza aba batu wenye biko mu danger zaidi? Kwa nini? Sababu aba batu bako mu danger zaidi. Donc hatuelewe politiki yenye iko naendelea jusque là, malgré bengine biko natutukana, oh, uko na mtukana, uko na msema mubaya Magufuli wetu wa Bukavu. Basi Magufuli wenu wa Bukavu, nani mwenye anamsema mbaya? Hatuko naongea maneno kama tuko nachukia mutu. Ifo kuangalia bitu gisi biko. Sijue kama wewe unaweza kuacha kwa mtu mwenyewe iko na shida ya mingi sana, anataka kufa, umpatie mtu mwenyewe akingali na siku za kuishi zenye mwenyewe akingali kameme na kaespoir kadogo na angali na siku za kuishi za mingi.
Abiwezekane. Unasoveaka kwa mwenye anataka kata roho, njo gisi bitu binakuwaka. Unasove mwenye anataka kata roho, kisha mwenye anataka kata roho naye akisharudia munaona anakuwa bien, njo musa munatafuta namuna ya kusovea aba bengine benye bangali na siku za mingi za kuishi. Hii misaada si gouverneur hapane kwanja nini ordre bapatia batu benye biko mu danger zaidi. Batu banaanza kufa na njala. Mwangalie huku manini ma territoire ya Kabare, kuko maeneo yenyewe batu biko bloqué, batu biko bloqué, masasi iko mingi. Tantôt bakimbilie mu territoire ya Masisi, mu province ya Nord Kivu, tantôt barudie juu kuko ma territoire pale yenyewe inakamatana ni karibu karibu na ma territoire za Nord Kivu. Unaona sasa kama hii ni kusumbua batu na ni kuhangaisha batu. Chakula iko 200 tonnes ya madawa na chakula. Kwa nini gouverneur anakatala kupana ordre wakati ye njo gouverneur wa Sud Kivu mwenye anajulikana na gouvernement? Kwa nini anashindwa kuambia hawa batu kama ni batu ya ima ONG? E bwana, musauve kwanza bale batu benye biko kule na benye biko na shida kule. Hii chakula na madawa iko napenda ikuye Uvira tu, si bitu biko mimi sijue kama njo politique, maana désordre yenye ko Mkongo ni désordre moya ya kupitapita sana, eh? Hii chakula iko destiné Uvira tu. Hii chakula haiwezi enda kusauver kwanja hawa benye biko na shida ya mingi sana. Uvira at least haiko, siseme kama Uvira tu njo watu biko na maisha mazuri, hapana, nabo bako mushida, lakini angekamata kwanza hivi vitu apatie kwanza aba batu benye biko mu dernière minute ya kufa, tuseme sababu nye benye muko naona situation yenye ko ndani ya nchi yetu, batu banaangamia, batu biko nateketea kila siku. Si angepana ordre vraiment hii chakula ende sauver aba batu kwanza mbio mbio, baba tunze aba batu biko na janga ya kolera, batu banangamia. Banduku, mwende mutafute ma information muone gisi ma territoire yenye ko pembeni ya Bukavu batu banangamia, batu biko mu problème, batu biko mu danger ya kolera, batu biko mu danger ya magonjwa za mingi, batu biko mu danger ya chakula hakuna. Kwa mfano tuko naona hapa Nord Kivu gisi bako nalia kila siku, surtout mu territoire ya Rutshuru na Masisi kuko problème ya nguvu sana, batu biko na kufa hata na njala yenyewe naanza uwa batu. Tuko nasikia hapa batu ya droit de l'homme biko nalalamika ma chefferie ya Bwito mwa ile mingini yenyewe basoda ya M23 balinyang'anya chakula yabo yote, kisha na hakuna batu kuingia mu mashamba, kila kuingia mu mashamba bana baua, banasema ni ba FDLR. Si hizi chakula zingeenda kwanza kusauver babatu hii maone je kama ni soi-disant PAM, manake hii PAM misaada yabo ya hii mwaka banaona tu babebe tu Uvira, bawezi kwa kupatia kwa batu benye biko mu danger ya kifo. Batu banaangamia Nord Kivu, Rutshuru. Kwa nini banashindwa kamata hizi chakula bazipeleke kwa kule, bapatia batu benye biko mu danger? Bakishamaliza haya batu, kisha balete sasa batu Uvira, sababu Uvira banaweza kuwa na chance kidogo, gouvernement inaweza pana kale ka msaada kidogo, lakini vraiment kuelewa hii vitu viko napita ndani ya Kongo ni nguvu sana, eh? Désordre iko mingi, iko mingi, iko mingi, na babiongozi ba mingi njo benye awa njo biko na mchafua, biko na chafua uongozi ya Tshisekedi, sababu bako natengeneza mabitu kabisa vya kumuzaraulisha population ione kama huyu président kichwa bunga, hakuna venye iko nafanya. Si munaona nini dégâts yenye ilitokea Kampala? Benzetu Kampala kuko wenyewe balizimia, balienda hospitali juu ya nini? Nani Tshisekedi, gouvernement ilituma bien kale ka musaada kadogo, mutu angepata kadogo kadogo ingesaidia. Banafanya communiqué, batu banayala tele kwa ambassade, mutu pati yake mu ile kama 2000 kama 5000 personnes ilikuwa pale, biko ndio naangaliana kumasura, balikuwa baisha ongea, balikuwa baisha ambia batu yabo, batu ya karibu karibu. Imagine sie bote ni bakongole tunaenda kwa ambassade, mais mutu kunatoka ndani anaangalia sura, anaangalia mubatu kule, weye weye kuya ulivyoonaka wapiga vile. Wakati fasi ingine inakuaka kama kuko misaada vile banapatia tu batu majetons, banakweba leo tunawapatia majetons, banaandika kama ni sa juu ordre ikuwe, banapatia batu majetons, kisha kila mtu atakuwa anakuya kusaa yenye balimwandikia pale kujeton, anapokea anaenda. Lakini franga zilitoka Kinshasa, ambassadeur na batu yake banaziikalia, Banachagua batu 60 njo banapatia tule tumisaada kidogo sasa tulisoma kwa ile liste. Unaona kama ni vitu vya haya sana. Bwizi konaenda mpaka muinchi ya kigeni. Pesa zinakuya za kusaidia ba réfugiés, bandugu ba réfugiés benye biko pale, gouvernement inafanya déjà bonne volonté ya kutuma ile kitu kidogo. Batu baseme at least tunakuwaka na président, at least tunakuwaka na gouvernement, at least tunakuwa na viongozi banatusaidia kitu kidogo. Lakini ambassadeur na batu yake banafanya mafia, banaitisha batu ba mingi, kisha banakuwa naangaliana kwa masura. 5000 kama 4000 personnes ilikuwa pale, 60 personnes tu njo ilipata. Vita sasa ikatokea entre population, kisha bakaitisha sasa na batu ya bakaitisha polisi, njo ikakuwa sasa vita ya polisi ya Uganda na Bakongole. Bakongole bakaanza pika polisi majiwe na batu bakapigwa mpaka na bengine saa hii balitiliwa maserumu bako mu hopitale. Unaona kama ni vitu vya huruma sana, bengine balizimia. Imagine maisha ya Kampala, benye banajua Kampala, pengine kuko mtu mwenye atasikia ya habari hajue Kampala. Inakuwaka ni débrouillez-vous kama haujue. Ba réfugiés ba mingi Kongole benye biko Uganda akukuwake misaada hii ya kusema pameni bilishakaisha, habapoke yake, si tu benye biko Kampala habapoke yake. Me unamuitisha mtu anaacha kazi yake, pengine iko na vitu vyake venye anafanyaga bebi namuingizia kidogo juu batoto yake bakule. Unamuitisha, unafanya communiqué, batu banayala kwa ambassade asema tunatapokea ile 10 kilo ya bunga, 10 kilo ya maragi, 10 kilo ya mchele, masavo na vitu gani bie balidetaye pale. Deja ni espoir. Me anikala pale anashinda depuis asubuhi we mpaka 18h. Kisha hakuna kitu, polisi namupiga yulu, anakosa na tikia ya kurudia kwake, unaya makaritie ko mbalimbali, Kampala ni ya kabambi. Kisha naona bakia mkucheka. Unaona kama ile ni nini yenyewe unafanya wewe sa vile kiongozi? Si ile ni vitu wenyewe batu banaonesha kama baswadiza viongozi habana huruma, habana huruma ya population. Unawazia kama ingekuwa ni nchi ingine, ile bitu bangepikishia kila mtu kidogo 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 kidogo, na kila mtu anapata, anarudia, anasema at least nimepata kidogo. Lakini juu ni bakongole, mama vraiment ilikuwa ni hatari kwa ambassade. Njo bitu byenye kuelewa bandugu yetu bakongole, surtout benye bamepata tumacheo, amekuwa kiongozi, ana bongozi yake inakuwa ni kukandamiza population. Vraiment hii sijue ni zaidi ya laana, ni zaidi ya laana. Ukule pesa ya réfugié, gouvernement inatuma pesa réfugié apate kitu kidogo, wewe unaikalia unaikula. Unaona bibatu vingine biko nenda nakufa na magonjwa zenyewe, Mungu anabiletea tu magonjwa mwalo unamubeba tu aende tu juu Mungu anaona kama ulu mtu haluna maana. Vraiment angala bale batu benyewe bengine balizimia, bengine bamepata mashoke, anapata shoke anatashindwa kwenda kukazi yenyewe namukulisha kila siku, kisha na haumupe kitu, unamsumbua kumuikalisha kwa ambassade asema atapokea depuis asubuhi mpaka magharibi. Vraiment ni zaidi ya roho mbaya hii kabisa.
Kumekuwa na maandamano ya wanaharakati.